Kibonde. Ah, vipi Bonde, mbona ganda sana hapa? Ueleweki ujue?
Ah, fresh tu mwanangu. Harakati nyingi sana zimenibana.
Au sio? Ndo natulia hivyo ndugu yangu. Hamna harakati nini hapo?
Harakati gani mwanangu? Yani saizi hapa nilipo.
Mbona ganda tu yani hapa yani ueleweki eleweki yani umepozi sana yani. Vipi?
Poa, sikia mwanangu, yani kwa siku ambayo nilikuja siku zote. Ila kwa leo kuna kitu nitakunisaidia, sawa?
Kitu gani hicho?
Si unajua shemeji yako mwanangu?
Nimekuta.
Kuna siku nilitoka naye sokoni. Tulipofika njiani tulikutana tu na watu ambao wamefunga sura zao, sijawajua kakina nani.
Baada ya kukutana na hao watu ikawaje?
Chukua.
Walipomchukua
Sijajua kama amempeleka wapi sasa.
wao wamekuteka mazingira gani?
Ameniteka kule ile kwenye hiyo rodi kubwa ambayo pale kule kwenye mti ule mkubwa ule na unapajua pale.
Wao wanapapata pale.
Ndio pale pale sasa. Nimeenda kumwambia shemeji yake pale, kaniambia baada ya masaa 24 nimeshampata.
Kwani hao watu yani labda yoyote hapa mtaani yani?
Hamna, sina visa na mtu yoyote. Zidi ya wema tu basi.
Oh. Wewe una wazo gani hapo?
Wazo langu mimi nimtafute nijue alipo. Weka wapi. Na sijui kama hadi saizi anakula nini na anaishi.
Wa taarifa hizo ni ngeni kwangu. Sasa sielewi tunaanzia wapi na tunamalizia wapi ndugu yangu.
Yaani hapa kwa msaada ambao nautaka mimi sasa unisaidie. Ngoja nikuelekeze. Poa. Ndugu mwenyewe ndio yule pale yule. Wasikia sasa. Umeona yule pale? Umemwona yule pale? Yule pale alihusika mtu mmoja kati yao. Sasa sikia. Mzugezugishe hapa nakuja sasa hivi nikukute hapa. Sawa?
Au sio?
Eh.
Asante, nisaidie. Sawa.
Shemeji. Tena simama sasa. Simama na shemeji nikwambie kitu sasa. Simama twende.
Kuna nini?
Kati ya wale watu wale ambao nilikuelekeza, mmoja wao nimemwona pale.
Yuko wapi?
Yupo pale dukani, twende.
Twende.
Karibuni.
Shemeji.
Dada samani. Kuna jamaa fulani hivi ambaye mfupi fulani hivi hapo ana miwani jicho moja. Unaweza ukaweza kusema umemwona au unajua alipoelekea?
Hata sijui alipoelekea. Nimemhudumia tu. Alipoelekea sijamuona.
Shemeji, mambo gani haya? Yuko wapi sasa?
Alikuwepo hapa, sasa sijajua kama kaelekea wapi.
Shemeji. Hii mara ya pili. Unachomesha mahindi. Sijui unanielewa? Namtaka dadangu. Shemeji, mimi hata sielewi kabisa, mimi hata sielewi yani. Hapa mimi nipo sielewi yani.
Kia shemeji, nikwambie, yule ni dada yako wewe na mimi ni mke wangu. Sio kama wewe unaumia peke yako tu, hata mimi mwenyewe naumia pia, sawa?
Shemeji. Yaani wewe uko sawa vipi?
Hakuna. Ashindwe.
Wewe nitakuja kukutoa roho wewe. Nakwambia hivi, nakupa masaa 24. Dadangu kama sio mimi naondoka na roho yako mimi. Nakwambia naondoka na roho yako, naondoka na roho yako wewe. Mambo ya usumbufu mimi sitaki. Kuanzia leo namtaka dadangu.
Mazaga nimeleta hapa.
Umeuweka sana chali yangu.
Ah, sijachelewa mwamba.
Yaani hapo eti tana roast ile kinyama yani. Poa bad guy.
Kiongozi.
Hebu waite na askari wako mje kwanza.
Poa magangster. Tunahitajika huku, kuna vitu vya kudiscuss.
Sasa sikilizeni. Ratiba iliyokuwepo saizi hapo, mtatoka mara moja.
Ndio mkuu.
Ila natoka na kasha, toka na jitu. Zize, Sharks, Ze, Chedumani.
Naam.
Pamoja na Sharks.
Ndio mkuu.
Nyinyi mtabaki hapa. Nyinyi watatu mtabaki, mtamlinda yule raia hapa.
Ndio mkuu.
Hakikisheni huyu mtu anakuwa salama, anakuwa hai.
Mkifanya kosa moja tu litahatarisha maisha yenu. Bwana Bad Guy, Zilo Mfaume,
Captain.
Ndio mkuu.
pamoja na mashine ya kazi,
Ndio mkuu.
nyinyi mtafuatilia ule mchongo ambao tulioanza kabla ya kumteka huyu raia. Naomba ifikapo jioni mniletee majibu yaliyokuwa kamili. Tumeelewana?
Tumekuelewa Captain.
Tumeelewana?
Tumeelewa mkuu.
Safi sana. Najivunia kuwa na askari shupavu, wakakamavu, majasiri, wenye akili kama nyinyi. Mnaweza mkatoka kuendelea na majukumu mengine.